Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Gari inamwaga pale kichele. Ikishamwaga kichele inachukuliwa kwenye hizi bucket elevator hizi. Ikishatoka hapo pale kuna chekeche inaitwa pre-cleaner. Ikiingia kwenye pre-cleaner pale uchafu wote unaondolewa. Kuna aina za zile chekeche, kuna kubwa, ndogo, kwa hiyo kulingana na ule uchafu ambao utakuwa kwenye mahindi. Baada ya hapo unakuja inakaushwa kwenye hii dryer ambayo ni ndefu hii, kulingana na ile moisture ambayo tunahitaji kwa ajili ya kuhifadhia. Baada ya hapo inakuja inachukuliwa na hizi bucket elevator za chini zinakuja moja kwa moja kwenye hizi silo hapa.
Awamu ya pili mpango ni kuongeza kuwa na mashine, kwa maana baadaye tutakuwa tunatoa unga, kama ni mahindi yanasagwa moja kwa moja, kama unatoa kwa ajili ya msaada au unauza kitu ambacho ni product ambayo ishafika mwisho, manufactured tayari.
Mmejenga kwa kweli, mmetupa heshima kubwa mkoa wa Katavi na amempa heshima kubwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Dhamira yake kubwa ni kwamba kuhakikisha kwamba mazao haya yanatunzwa hapa hapa mkoani Katavi, na njaa inavyotokea basi ni rahisi sana kuweza kusupply chakula kupeleka maeneo mengine. Lakini jambo lingine mmetupa taarifa kwamba kuanzia mwaka huu wa fedha mtaanza kununua mahindi na mpunga ili kuweza kuhifadhi kwenye hizi silo. Mimi nitoe wito tu kwa wananchi wa mkoa wa Katavi, huu ndio muda sasa wa kulima kwa bidii, kwa sababu tayari sehemu ya kuhifadhi tunayo, japo tutahitaji tena silo zingine. NFRA tujipange, tuna pesa za kutosha kununua mahindi ya wananchi, kwa sababu issue ya soko huwa inasumbua sana. Lakini jambo lingine ni kwamba niendelee kusisitiza kwa wenzetu wakulima kusafisha mahindi yao, yani ile wayatunze hata wakati wa uvunaji ule, waweze kuvuna mahindi yavunwe kwenye ubora, yatunzwe kwenye ubora, ili hata tunavyoyaleta hapa tusitumie nguvu kubwa sana kuyasafisha. Lakini tuombe tena wizara itusaidie sasa kituo hiki kiwe cha kanda, kwa sababu tayari tuna mkoa wa Kigoma, tuna Rukwa yamejengwa na Kigoma hayajajengwa. Basi kama tunaweza tukaweka kama kanda kwa sasa itakuwa ni vizuri zaidi kwa ukanda huu wa magharibi. Na kama unavyofahamu, Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli wakati anafungua Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania la 12 leo hii tarehe 12 mwezi wa 11 amezungumzia kuhusu bandari ya Karema. Dhamira yake ni kwamba mahindi ya katika hapa yatakayohifadhiwa hapa na mpunga utachakatwa kwa ajili ya kupeleka Kongo DRC kupitia treni ambayo itakuwa inapakia hapa mizigo na hii reli inayojengwa kwenda ziwani Karema. Maana yake ni kwamba wananchi waendelee kujihamasisha kwenye swala zima la kilimo, waendelee kulima kwa bidii. Na dhamira yetu pia maafisa ugani nao tutawaongeza kwenye kata na vijiji ili waweze kutoa elimu kwa wingi kwa wananchi, ili tuongeze uzalishaji na tuweze kupeleka chakula kingi Kongo DRC na nchi zingine za jirani zinazotuzunguka.